Basi lao likiwa limeandikwa pale mbele, bingwa mara 32, champion 2025 2026. Hiyo ndio Young Africans, wao wanapenda kujiita Young Da Africans. Hao ndio wanakwenda kupita katika viwanja vya Kariakoo ambapo makao makuu ya wekundu wa Msimbazi Simba yanapatikana pale, na taarifa ambazo zipo ni kwamba wao wana Simba hawapo kinyonge katika engo zao zile, wametega big screen, lakini Yanga wanapokwenda kupita pale wanahakikisha kwamba wanakutana na goli la Chama ambalo wanatamba nalo kwa msimu huu, linaitwa goli la Puskas. Wananchi wako hapa wanahakikisha kwamba wanakwenda kusherekea siku yao ya kilele cha ubingwa kwa msimu huu mara tano mfululizo. Tazama wachezaji wakiwa wako juu ya gari hilo, lakini pia kombe likiwa limeshikiliwa pale. Bila shaka yule ni kocha wa fitness wa Young Africans ambaye ameshikilia kombe lile ambalo wamebeba msimu huu. Msimu ulikuwa ni mgumu kwa namna moja ama nyingine, vikwazo ni vingi sana, mbio za ubingwa ambazo zilikuwa zina mambo mengi kwa mchezo wa Dodoma Jiji ambao uliwakatisha tamaa wana Young Africans, lakini bado wakainuka tena wakasema haijaisha mpaka iishe, kila mmoja ashinde mechi zake, na hivyo ndivyo tulivyokwenda kushuhudia namna ambavyo kila mmoja alishinda mechi zake. Molini namshuhudia kocha yuko pale akiwa anashangilia na wananchi, ametokeza kwa dirisha la gari kule juu kuhakikisha kwamba wananchi na wenyewe wanafurahi pamoja naye. Bila shaka atakuwa na mengi ya kuzungumza, mengi moyoni ambayo ameyabeba, pasipo kutarajiwa kama anaweza kutoa ubingwa kwa Young Africans akiwepo ameaminiwa baada ya kutoka kocha mkuu na yeye kuwa kocha msaidizi ambaye ameshika timu mpaka kumaliza nayo ligi kwa maana ya kuaminiwa. Kocha Molini ameonyesha uwezo wake mkubwa ambao alikuwa nao, ametumikia vilabu mbalimbali hapa Tanzania ikiwemo Azam FC aliporejea kwa mara ya kwanza, alipokuja kwa mara ya kwanza Tanzania akakwenda KMC, ndipo Young Africans ambapo walimchukulia pale na kumsogeza katika benchi la ufundi kwa maana benchi la stafu, akiwa analiongoza pale kama mwenyekiti mkuu akisimamia hapo. Lakini mbali na hapo aliondoka, mwisho Young Africans wameleta makocha wengi kweli kweli, lakini bado wakaona yule anatufaa, wakamrudisha tena, ndiye aliyekuja kuwaheshimisha Young Africans kwa mara ya tano mfululizo. Tazama namna ambavyo na yeye yuko anasherekea ubingwa huu, bila shaka na mengi ambayo amebeba moyoni. Nilikuwa nikimtazama mara tu baada ya kubeba ubingwa ule, alikuwa akilia kweli kweli, huku amevalia jezi ya Pacome Zouzoua ambayo macho yake ukimtazama na uso wake ulikuwa unanena mengi kweli kweli moyoni. Yes, namna hii wanayanga wanaelekea kushangilia, wanaendelea kushangilia. Yes, namna hii. Namna hii. Tazama na sisi tulipo live kabisa hapa tunaendelea kukuonyesha matukio yote ambayo yanaendelea hapa kutoka Karume, njia ni Msimbazi na mpaka pale Jangwani. Usalama wa kutosha mbele ya polisi ambao wanahakikisha usalama kabisa. Wanayanga wakiwa wako hapa wanahakikisha kwamba na wenyewe wanakwenda kutembea mpaka Jangwani, wako tayari, haijalishi kuna jua wala mvua, wako tayari kushangilia ubingwa huo namna hii. Usalama ni wa kutosha kweli kweli. Na hichi ndio ambacho kinaendelea hapa, na sisi tuko hapa tunahakikisha kwamba tunakuletea taarifa moja kwa moja. Utazame na kile ambacho kinaendelea hapa. Kubwa zaidi ni paredi la ubingwa msimu huu 2026 ambao wamepambania wana Young Africans. Pacome Zouzoua akiwa yuko hospitali akiendelea kuuguza jeraha lake ambalo amelipata katika mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Lakini hiyo sio shida, ubingwa huu wao wanaelekeza kwake, na wamesema kwamba kwa mujibu wa afisa habari na mawasiliano Ali Shabani Kamwe, wana moja kwa moja wanampa ubingwa huu Pacome Zouzoua kwa kile ambacho alikuwa akikionyesha msimu huu, na ameumia akiwa anaipambania klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yes, namna hii sisi tuko hapa tunaendelea kuzungumza la kimichezo na tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa. Tazama wanayanga, hao ndio mabingwa mara tano, mabingwa watetezi ambao wana la kusema.
mjini. Wanakwambia wewe ukitaka kununa basi unune. Wao wanatamba mara tano mfululizo, lakini pia wana kauli mbiu ambayo wanakwenda kuizindua rasmi kule mkoani Mwanza. Wanasema kwamba wanakwenda na kauli mbiu ya kusema mwakani tena. Je, itakuwa mwakani tena ama namna gani? Vipi? Ni swala la muda, lakini wao wana imani kubwa na uongozi wao ambao upo, na kuna tetesi ama dalili ya kuwashuhudia viongozi wale wale hasa kwenye nafasi ya rais, lakini pia nafasi ya makamu wa rais. Maana mpaka sasa ni wale wale, Arafat Haji akiwa kitengo cha nafasi ya makamu wa rais, lakini pia Engineer Hersi ambaye rais wa Young Africans kwa miaka minne ambayo Young Africans imebeba kombe, bado wanaendelea kushika nafasi ile huku wakielekea katika kupiga kura kwa msimu huu ambayo imesalia mwezi kama mmoja hivi. Mtazamaji wa Global TV, sisi tunazungumza yale yote ya kimichezo na tunakusihi tuendelee kusalia nasi hapa hapa, tutaendelea kukujuza na tunaendelea kukujuza, utazame hali ilivyo mpaka muda huu. Mashabiki wako wengi kweli kweli, nyomi la mashabiki wamefunga barabara kutoka hapa Karume kuelekea mitaa ya Msimbazi mpaka mitaa ya pale Jangwani ambapo tamasha kubwa litakwenda kufanyika pale. Wasanii mbalimbali wataendelea kuperform pale, lakini pia viongozi wao watakwenda kuzungumza mengi kweli kweli ambayo yanaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tazama namna ambavyo basi ama gari la paredi ambavyo limependeza likiwa lina stika za kijani lakini pia njano, maandishi yake yakiwa yameng'aa kweli kweli, chini ya wadhamini wao, lakini pia na wachezaji wakiwa wako juu ya basi kama ilivyo ahadi na ilivyo kawaida, tumezoea kuwaona hivyo wakiwa wanakalia juu ya basi muda wote wa misimu minne ambayo imepita, wamekuwa wakiwa wanatangaza ubingwa na wanaenda na hilo paredi. Yes, namna hii na mashabiki wamezungumza mengi kweli kweli kutokana na hiki ambacho kinaendelea, lakini pia furaha zao wameonyesha ni nini wanatazama zaidi baada ya kubeba mara tano mfululizo. Wamezungumza mengi kweli kweli, na bila shaka tulikuwepo live na mmetupata vyema kabisa, mmekiona kile ambacho wananchi wanazungumza na wamekubaliana nacho kwa msimu huu. Wao wana imani kubwa na msimu ujao tena. Kwako Anifa Saidi, unatoa maoni gani na unazungumza nini kile unachokiona hapa kutoka kwenye paredi la Dar es Salaam Young Africans mwaka 2025 2026?
Cosma, kila ambacho nakishuhudia bwana kwenye paredi la Young Africans Sports Club mpaka wakati huu, watoto wa kule Uswahilini wanasema mambo lele lele. Kumenoga kweli kweli, unaona eh? Na ukitaka kujua kwamba leo hii ni burudani, ni kuenjoy, kufurahi, kuwakera watu kama ambavyo unaona kwenye gari hilo la paredi la Young Africans Sports Club. Nimemwona D-Voice bwana, visingeli bwana, mtaani kwetu kule watu wanaenjoy kweli kweli. So D-Voice ni moja kati ya msanii ambaye atakuwa anafanya performance ama ataperform kwenye shangwe ama sherehe za kusherehekea ubingwa kwa mwaka wa msimu wa 25 26 kwa Young Africans Sports Club. So kama ambavyo unaona watu wako tayari na safari ndio hivi imeanza kama ambavyo unaona. Nasi bwana Global TV Cosma kama kawaida ni ile nipe nikupe, nipe nikupe, ni mwendo wa back to back yani, tunakupa kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa. So uzuri zaidi bwana, watu wamefurahi, wameenjoy na wanayanga bwana wameshaanza paredi ya msafara, watu wanatembea sasa. Na time hii tunatokea hapa TFF makao makuu, tukiwa tuna pita hapa kuelekea mpaka pale Msimbazi kwa ajili ya kuwakera kama ambavyo wamesema. Mara baada ya hapo bwana wanakwenda kuweka kambi pale Jangwani, nasi pia tutaenda kuweka kambi hapo kuhakikisha pia tunakupa kila kitu. Tangu asubuhi bwana tumeendelea kukupa taarifa kwa kile ambacho kinaendelea, na kubwa zaidi bwana, watu wataendelea kuenjoy tu kupitia the Global TV Online. Na Cosma bwana mkali wa hizi kazi uko hapa kuhakikisha kwamba kila jambo linakwenda uzuri kabisa pamoja na timu nzima. Kubwa zaidi bwana, kama uko nyumbani haujachelewa, muda ndo huu hapa, utaendelea ukifika Jangwani Pale kama upo karibu maeneo haya, basi pia unaweza ukaungana na paredi hii ambayo tunatokea hapa TFF. Ni hatua tu chache kutokea hapa TFF kuelekea Jangwani, lakini lazima wapite Msimbazi kwa ajili ya kuwakera. Cosma, kazi kwako.
Bwana, asante sana Anifa, nimekupata vyema kabisa. Bwana, nimesikia unamzungumzia D Voice, watu watakwenda kuenjoy na singeli na nini. Hizo ni burudani ambazo zime
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi asilimia 50 ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.